Moleli, mchungaji Moleli, njoo. Njoo kaka yangu, njoo mdogo wangu. Oneni wa Masai hao. Huyu Masai nilikwenda Ngorongoro, huyu bwana akaamua kusilimu na Wamasai wengine. Sasa hivi naenda kufanya debate Nairobi, nikimaliza na kwenda Umasaini kufanya kazi ya Allah. Semeni insha Allah. Tunataka kuwaingiza Wamasai kwenye dini ya Allah, wafanye kazi ya Allah hawa. Huyu bwana baada ya mimi kutoka Ngorongoro akaingia, amesoma dini, amesoma hadithi na ameniambia, ustadhi, nataka ukimaliza shughuli yako twende tuambatane, tuwamalize Wamasai, tuwaingize kwenye dini ya
Shukurani zangu za dhati za dhati nazitoa kwenu nyinyi, kwa Mazinge, viongozi wa msikiti huu na waumini wa msikiti huu. Mimi sintoacha kuja hapa, nitakuja, nimefurahi sana. Maana tumeambiwa almuslim akhul muslim. Sisi ni Wamasai ambao wazazi wetu hawana dini kabisa.
Naam.
Mazinge anafahamu. Katika Masai kuna makabila 7 ya Kimasai. Ninyi mliokaa ndio mnapata faida. Na ndio maana mkaambiwa unaweza ukatoka nje ukakutana na kiama huko nje. Katika makabila 7 ya Kimasai kuna Sali, Lodokilani, Ramatabato, Rumoibo, Rabarako, Lumbwa na Larusi. Hawa mnaona wako hapa hapa wanaongea pa Kisambaa kwa Kariakoo hapa. Hawa sisi tunaita Lumbwa. Wako Tanga, Chalinze pa kusini huko. Sisi ni Sali, ni jamii wa Masai ambaye hawana dini kabisa kabisa kabisa. Baba yangu ni mzee kama huyu. Ana wake 46. Ndio ninavyotaka niwaambie, mimi ninavyoingia msikitini ndio maana wai nina uchungu na dini hii. Alivyosema ila tansuruhu wala kad nasarallahu Allah. Msipoinusuru dini hii watakuja watakayenusuru, watatoka kule kina Mazinge kina Masai. Nyinyi ambaye mmezaliwa katika Uislamu unashindwa kutenga masaa mawili. Kombe la dunia kesho kutwa inaanza Qatar. Kombe la dunia inaanza Qatar kesho kutwa, sio mbali. Utasikia watu wakipiga makelele mji mzima. Lakini mtu akitajiwa neno la Mtume Muhammad anashindwa kutamka. Utatamka lini? Lemavi.